Ikiwa zimesalia saa chache tu kabla ya ulimwengu kukaribisha siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, shamra shamra za sikukuu ya Krismasi zimenoga kila pembe. Rais Uhuru Kenyatta akichukua fursa hiyo kutoa ujumbe wa uwiano, amani, kushiriki pamoja kwa furaha na kuweka tofauti za kisiasa kando katika msimu huu wa Krismasi.
This is the time to forgive and to look forward to the renewal that God promises in the birth of this child.
Katika kanisa la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi, ikidhihirika wazi jinsi Wakenya walivyojiandaa kupokea sikukuu ya Krismasi kwa mapambo na nyimbo. Ujumbe hapa ukiwa wa kubariki wasionacho msimu huu wa sherehe za Krismasi.
Kama Wakenya lazima tujiulize kwa nini wengine wana nyingi zaidi na wengine wana chache sana. Je, ni furaha yetu mmoja anakula na mwingine hali? Basi sisi wenyewe basi tunaonekana kuketi na kuzungumza, tuangalie ni mambo yapi ambayo inafanya baraka zake Mwenyezi Mungu zisipenye kwenye kila sehemu ya nchi ya Kenya.
Wakristo katika kanisa hili la Holy Family Basilica wakisisitiza ujumbe huo.
We should come, we pray, we be generous to those who don't have, we visit others, we share together.
Lakini katika soko la kuuza nyama la Kiamaiko hapa jijini Nairobi, wafanyabiashara wanalalamikia kupungua kwa biashara katika msimu huu ukilinganishwa na misimu iliyopita. Wakenya wapo tayari kukaribisha siku ya Krismasi hapo kesho kwa raha na bashasha. Kazogunga, Citizen Nipashe.